Parachichi iliyokuwa ikiwakabili wananchi wa vijiji vinne vya kata ya Kibengu wilayani Mufindi mkoani Iringa imemalizika baada ya kuanzishwa kwa vitalu vya miche ya zao hilo. Mwanaidi Mkwizu anaripoti kutoka Mufindi mkoani Iringa.
Vitalu hivyo vya miche ya parachichi vimeanzishwa kwenye kijiji cha Kipanga ambao watakuwa na jukumu la kugawa kwa vijiji vingine vitatu na kuongeza uzalishaji wa zao hilo ambalo limetambulishwa kwa wakulima wa vijiji hivyo kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Na mpaka sasa kwenye bustani yetu tulizalisha miche jumla ya 5,800. Miche ambayo tayari imeshafanyiwa grafting ni miche 4,500. Katika hii miche 4,500, wanufaika wa kwanza ni wanakikundi, wanufaika wa pili ni wananchi wa kijiji cha Kipanga, na wanufaika wa tatu ni wananchi wa kijiji cha Ihimbo pamoja na taasisi mbalimbali zilizopo Ihimbo na taasisi zilizopo katika kijiji cha Kipanga.
Kilimo cha zao la parachichi ni moja ya miradi inayotekelezwa na Halmashauri ya Wilaya Mufindi kwa ruzuku kutoka Mfuko wa Hifadhi ya Milima Tawi la Mashariki EAMCEF kwa lengo la kutunza mazingira ya hifadhi ya mazingira asili ya Udzungwa.
Hii miradi lengo lake kubwa ni kuinua hali za maisha za wananchi kwa kujipatia kipato, lakini pia na huduma za lishe, lakini pia na kupunguza uharibifu wa bioanuwai katika hii misitu ya Tawi la Mashariki.
Hata hivyo, hofu kubwa ya wananchi ni upatikanaji wa soko pindi uzalishaji utakapokuwa mkubwa. Na hapa afisa kilimo kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Mufindi Bwana Vasco Ngimbuchi anaeleza mkakati wa serikali.
Sasa hivi tumeanza kuuza kwa soko la ndani kwa sababu unavyota wanunuzi wakubwa, makampuni makubwa wanataka mzigo mkubwa, lakini tushapanga, serikali yenyewe imeshajipanga vizuri. Ndani ya halmashauri ya Mufindi imetaka kujenga kiwanda ambacho cha kupaki matunda na kuprocess ambacho kitajumuisha kanda za juu kusini, mkoa wa Iringa, Njombe na Mbeya. Kiwanda kikubwa kabisa. Kwa wakulima hawa sasa watanufaika kuuza matunda pale sokoni moja kwa moja.
Wananchi walio wengi sasa hivi wamehamasika na kilimo hiki cha miti, kilimo cha miti ya matunda kama parachichi, lakini vile vile na ufugaji wa nyuki. Changamoto kubwa kwa sasa ni barabara. Haya mazao yanafikisha vipi kwa walaji zaidi ya kutegemea walaji wa ndani ya kijiji? Hapa ni Kipanga wilayani Mufindi, na mimi ni Mwanaidi Mkwizu, ITV.
Asante sana Mwanaidi. Baadhi ya wakazi wa mkoa wa Kagera wameipongeza serikali.